Uvivu. Tena uache uvivu. Kwanza leo kuna kitu nitaka nikwambie.
Sahihi.
Najua nimekutoa kule waje ukilalamika, lakini kwanza Kombo nataka nikupe elimu ili wewe iwe ni sababu ya kuelimisha wengine huko ambao waliokuwa wasiojua.
Sawa sawa.
Mimi nataka nikupe faida ya uchumi wa buluu.
Ndio, nipe elimu.
Maana ya uchumi wa buluu, tutumie rasilimali bahari, tutumie vitu viliomo humo kwenye bahari, tupande mwani, tusindike majongoo, na vile vile hawa masamaki ambao tunawapata tuwauze tupate fedha.
Ndio, sahihi. Sahihi, hujakosea kabisa. Sawa sawa. Ewa.
Hapo ndo itakuja. Na vile vile ni kuukuza uchumi wa utalii.
Ni kweli, sahihi.
Sawa?
Ndio.
Sio ati kama uchumi wa buluu kusudia wewe pesa ya mfukoni. Ufanye kazi kwa uadilifu, uwajibike na usiwe mbadhilifu.
Hata siku moja haiwezekani, hata siku moja haiwezekani.
Na vile vile watu wawekezaji wa viwanda washakuja.
Sawa sawa.
Hapo ndipo sisi vijana tutapata ajira.
Sawa sawa, hujakosea.
Na vile vile tutapata faida kutumia hii rasilimali bahari. Uchumi utakuwa kwa sababu ya rasilimali hii bahari. Bahari imetuzunguruka Kombo, na hakuna mwingine wa kuitumia ni sie.
Ndio. Sahihi.
Sawa?
Nilikuwa siyajui. Sasa nimeshafunuka akili.
Sasa ni wajibu wetu sote tukutambua dhamira na lengo la uchumi wa buluu.
Sahihi.
Tena kila mmoja ajue sasa uchumi wa buluu uko hivi, uko hivi, uko hivi. Sio tukae tukafuga uvivu. Tufanye kazi.
Sahihi hayo.
Kombo twende baharini tutapata mapesa, tutapata na masamaki mabuma, tukauze hotelini tupate mapesa.
Ewa, tufanye kazi kwa bidii.
Hey.
Tufanye kazi eka sawa. Leo
Huu ni wajibu kila mmoja kujua.
sawa sawa.
Na ofisi zipo, ukitaka maelezo zaidi wafuate ofisini kwao, watakufahamisha zaidi nini malengo, madharimia, na makusudio.
Ewa. Ndio. Ndio.
Sawa? Sasa ukae huko fuga uvivu.
Ilikuwa sijapata elimu hiyo sasa.